Nimeingia sasa hapo 20 2016 to 2017, after now form 4, eh? That is when niliingia hapo, wakaniingiza when now sasa walikuwa wanafunga hizi prepaid meters. So iliwalemea, waka introduce to the contractors now. So niliingia Kenya Power under contractor. Kwa nafanya contractor construction, ilikuwa naitwa Kalolwanga.
Kalolwanga.
Yes, Kalolwanga hapa headquarters. Yes. So nikafanya hapo, nikakuwa supervisor.
Oh,
Yeah. Wa kampuni nilikuwa napewa hizo malist za AR za meters. Mimi ndio na pick materials kwa store, napeleka kwa yard. Yeah. So by that time pesa ilikuwa natembea kutembea. Kenya Power was Kenya Power. Kenya Power had money.
Sasa hiyo unaingiza pesa kuingiza.
Unaona Hizi prepaid meters. Nyumba yangu nilikuwa natembea nayo kama carpet. Zilikuwa mingi. Nilikuwa nauzia mpaka mafundi 300 bob.
Kai.
'Cause unapata mtu mmoja ameapply meters kama over 30. Ako na marentals. So aliapply ya kwanza 15, ili delay kukuja, ka reply, apply, reapply. Bahati mbaya vile ame reapply zile zikatoka zikafungwa. Wewe kukuja unapata meters ziko hapo tena. So huwezi funga hapo tena cause tayari ziko. So rule hapo number one, huwezi rudisha hizi meters kwa store. Zimekuwa validated. So lazima uziinstall, zianze kuleta income kwa Kenya Power.
Pesa.
So ukipiga contractor anakuambia, "Bwana, tafutia watu fungia hawa meters." So meters unapata tulikuwa nauzia tu mafundi, uko na customer kuja. So ukimuuzia unabadilishia yeye ownership. Unaambia, mwambie jamaa alete documents zake tumbadilishie ownership. Sasa mita inarudi tu yake genuinely. Although mwenye aliapply ni huyu, lakini sasa ownership Tunabadilisha ownership.
Zake zilitoka mara mbili.
So hizi vitu za Kenya Power nilikuwa nao mingi sana. So nikafanya hapo 2016, one year with the contractor. So meanwhile nikifanya hapo, nika apply for driving school. So I was going to driving school, nikamaliza part time, nikapata driving license. So nikafanya classes mingi sana, class ABC, class D1, D2. So this was my backup. Yeah, this was my backup. So nikafanya hapo, then one day tu hapo tu when I went to take the materials, just a friend of mine at second floor RPU, a revenue office. It's a very good friend of mine. I just got him with a list of paper going through the desk. So nikamuuliza, which list is this? Naambia hii ni tunatafuta wafanyikazi. So remember, in Kenya Power there are staffs, eh? Under casualty, they are permanent, and then wale wa contractors. Eh? So mi nilikuwa under contractor. So nilikuwa natamani sana kuwa staff, lakini kuwa permanent pia ni ngumu.
Uingie ndani.
Pale ni kama KDF.
Lazima kazi ikue.
Unatafuta kazi lazima ukuwe na hii. Around 400,000 unaweza kuwa permanent.
Unanunua.
Unanunua kazi. Pale ni kama kutafuta kazi ya polisi.
Ai.
Whom do you know? Most of watu wameandikwa hapo wanatumwanga from headquarter. Most of watu wameandika kwa hiyo ofisi. Hata mimi barua zangu nimetuma kwa HR almost 30. Reply hazijawahi kuja. Ni kama zinawekwanga kwa dustbin.
Au kuweka check hapo katikati.
So I came to knew the reason why reply haikuwa narudi.
Later on.
Yeah. So when this guy, he asked me, bwana, wakati now I was interested. I bwana, but you are at a very good level of supervision. Why do you want this kind of job ya kuvurutana na mawaya hapa Nyalenda nini nini? Kaambia it's advantageous kuwa staff kuliko mali ni So if there's an opportunity, Niweke.
Niko. Nieke.
So kaambia kuna opportunity ya watu watatu. That is when I came to knew the way hao watu wanachukua watu. Kumbe ile kitu inakuanga gazetted kama washachukua watu internally. So walikuwa
Ina publiciziwa. Sasa zenye already watu washapata opportunities.
Washachukuliwa. So the funniest part of it, they wanted 200 people. That's according to Gazette now. After wakishatuchukua sasa tumeona imekuwa published.
Tumeanza kazi.
So Akaniambia he has got a chance, but I have to negotiate about it. So nikaambia, "Bwana, mimi sina kitu." He's a Kisii guy. Mimi niko hivi, hakuna mtu naweza endea. So kaambia, "No, I can bring my lawyer. We agree your first salary nachukua yote." Kaambia, "No problem, just first salary of one month, no problem." No problem. So akaleta lawyer, tukaandikana. So that is how alinipea kazi.
So.